Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Jamani, tunaendelea tulipoishia eh? Maandalizi kuelekea michezo ya kesho yanaendelea na sasa tunaenda kuwasikiliza makocha na manahodha wa timu za KMC pamoja na JKT Tanzania ambao timu zao zitaenda kupambana kesho kwenye uwanja wa Uhuru. Na kwa kuanza tu tunaanza na msaidizi wa JKT Tanzania Amos Mgisa ambaye atazungumzia kiufundi timu imejiandaaje kwenda kuivaa KMC FC hapo kesho. Karibu sana mwalimu, zungumza na wanahabari, waeleze kwa kifupi maandalizi yakoje, lakini pia ni vema ukiwaeleza kama kuna mchezaji yoyote ule muhimu utamkosa kwenye mchezo wa kesho.
Okay, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yameenda salama mpaka sasa, tuna mgonjwa yoyote, wachezaji wote wako safi kabisa, na maandalizi ndio tumemaliza leo asubuhi nadhani. Lakini sisi mpaka sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya mwisho ambayo tunaelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Tumejipanga vizuri sana kwa sababu tunaheshimu KMC, ni timu nzuri, ina kocha mzuri. Umeona? Sasa sisi tunajipanga kwa sababu tunahitaji pointi tatu muhimu kwa sababu tuko kwenye hali mbaya. Mpaka sasa tuko kwenye hali mbaya, inabidi tukipata hizo pointi tatu angalau tutoke chini huko tusogee juu kidogo. Yale ya yote, lakini tunashukuru Mungu tu, maandalizi mazuri, wachezaji wote wako sawa. Hilo ndio jambo la msingi.
Asante mwalimu, na kabla sijakabisha maswali kutoka kwa wanahabari, basi nirejee kwamba tunatakiwa tuwe hapa karibu ili uweze kutumia kipaza sauti na watazamaji wetu waweze kutusikia vizuri, wasikie swali na jibu. Karibuni wanahabari kwa maswali. Maswali kwa kocha msaidizi wa JKT Tanzania Amos Mgisa, yuko hapa anasubiri maswali yenu. Yes, karibu.
Okay. Kwanza mpaka sasa bado malengo hatujafikia. Msimu kweli hatujafikia malengo tu tumejiwekea, ila naamini tu ni matatizo tu yalitokea, kwa sababu game nayo sometime unakaa sawa, sometime ovyo. Hiyo kwenye mpira ipo, lakini malengo tuliojiwekea hatujafikia, na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, angalau kwanza tutoke hapa tulipo, labda timu ikiwezekana ikabaki, basi mwakani tutajipanga vizuri ili tuweze kufikia malengo.
Asante mwalimu. Swali la pili.
Mgisa, pengine tatizo nini? Msimu ulioisha ilikuwa kama hivi mpaka dakika ya mwisho bado mnapambana. Ni kwamba wachezaji hawawaelewi kama makocha au wapinzani wenu wanawazidi zaidi?
Hapana, kwanza nikurekebishe kidogo. Msimu ulioisha tulikuwa position nzuri, tulikuwa nafasi ya sita, tumemaliza tuko nafasi ya sita msimu ulioisha. Ni msimu huu tu kwa sababu tumeanza vibaya, lakini ni mwendelezo tu ambao ulikuwepo, kwa sababu tumeanza chini sana na kadri muda unazidi kwenda tunazidi kuwa chini. Sio kwamba wachezaji hawaelewi, wachezaji ni wale wale ambao tulikuwa nao. Ina maana ni mmoja tu nadhani ambaye ameondoka yuko Libya, ambaye ni Adamu ndio tulikuwa naye, ndio striker wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea, na ni pengo pia, sababu Adamu ni mchezaji mzuri na Adamu amemaliza akiwa na goli 9 nadhani msimu ulioisha. Alikuwa ni msaada sana. Ni huyo mmoja tu ambaye ameondoka yuko Libya, lakini timu iko vizuri, ndio tunajizatiti ili tutoke hapo chini tusogee juu, tujinusuru kushuka daraja.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Swali la mwisho. Basi asante sana mwalimu, na tukutakie maandalizi mema. Sasa tuzungumze na nahodha ambaye na yeye atueleze.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.